Amina. Amen. Basi Mungu awabariki. Nimependa sana kanisa hili, taratibu zake. Alafu kuna kitu kimoja anacho baba, sijui kama mnakijua. Mtumishi, sijui kama umekiona. Baba, unajua Elia, samahani baba, dakika moja. Wewe injilisti tunaongeaga. Mimi mwinjilisti jamani. Elia wakati anapita sehemu yakanatokea mangurumo maradi, lakini Mungu hakuwepo. Mungu alikuwepo kwenye sauti ndogo. Kuna watumishi wanao Mungu akasema labda pale pana Mungu. Yesu alikuwa anasema hivi, taratibu tu, imani yako imekuponya. Neno moja tu, mtu anafunguliwa anaponywa. Nimemchunguza baba, watu kama hao waogopa sana. Yaani yeye anavyoongea ndio kaongea hivyo hivyo, ndio kaongea. Ona dadangu anamkadiria ndio mwenyewe hivyo ndivyo kaongea. Amen. Anaongea kwa sauti. Yesu amekuponya. Hapo ndio limetembea hivi. Wale wa ngurumo ngurumo wale ni ngurumo za spika, wengine hamna lolote. Basi jina langu naitwa Mwinjilisti Alinanuswe Mwaijande. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mwenye niliokoka, lakini hakuna UAGT kwa Mungu. Kanisa hili ni zuri. Ipo siku tu utashangaa baba nakwambia mimi ni mtoto wako, si utanifukuza? Amen. Ipo siku, amina. Ipo siku nilikuwa nalitaka sana ile kanisa, nimelifuatilia muda mrefu sana. Amina. Ipo siku, amina. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Baba, kama una semina mikutano, mimi ni amsha amsha. Wananielewa wengi. Amina. Huwa wanafanya kazi kama wanavyosema hapa nilipo na miaka 51. Lakini wenzangu ni miaka 51 hawezi kucheza kama nilivyokuwa nacheza hivyo, wameshajichokea. Mimi nipo fiti. Amina. Kwa Yesu, lakini naimba rohoni, naimba mwilini. Ndivyo nilivyo. Amen. Basi Mungu awabariki. Nitaka kuhubiri, kumbe kuna mhubiri kashahubiri. Amina, amina, amina.
Kwa hiyo bwana mzee, kwa hiyo bwana ukaota au ulikuwepo kwenye kwa ajili ya eneo hili?
Yaani ni ndoto iliendana na mkono wa Mungu kabisa. Nikasema, nikajiuliza, kwa nini naota sehemu ile? Kwa nini napaota mahala pale? Nilijiuliza sana kwamba mchungaji amebarikiwa, kanisa limekuwa kubwa, anafumua huko, anajenga kanisa, watu wamejaa, mpaka wachungaji wa Mbeya wanamshutumu kwamba anaiba washirika wake. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Nikajiuliza maswali sana. Yaani mtu ambaye kwenye mawazo yangu, baba mimi unanifahamu? Mimi sikufahamu.
Ndio maana.
Lakini nikapaota mahali hapa na hili jengo ili kuweje? Kama Mungu aishivyo ndivyo ilivyokuwa. Amina. Ndio maana nilipoingia hapa, yani baba nikwambie kitu, nimetoka hapa hapa unapoona nimetoka makanisa matatu. Nimeenda kanisa moja nikakosa amani. Asubuhi nikakosa amani kabisa kabisa. Natoka watumishi, Mwaijande, Mwaijande, mbona unaondoka? Akasema hapana. Ni alinialika na yeye. Nikaingia, nikakosa amani kabisa. Nikakosa amani kabisa. Tukapanda gari na mchungaji mmoja hivi anakwenda kwenye huduma. Kufika hapo, moyo ukasema ndio hapa. Nikashuka. Kushuka sema huu muda. Mimi huwa sizururi kuimba kwenye makanisa. Mimi na misimamo. Moyo ukasema ndio hapa. Naingia hapa nikapata amani mlango. Kanisa hili lina watu wengi mno. Msimuone hivi baba, hebu tazameni kifua chake hapo. Katika moyo wake kuna kanisa kubwa na watu wengi mno wamejaa humu. Ana huduma kaibeba, watu wamejaa humu. Amina. Yaani watu wamejaa humu. Baba mimi sijisema. Amina. Baba nitahubiri sana. Jamani Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki.
Amina.
Amina, amina, amina.
Shukrani sana, nashukuru sana. Asante sana.
Amina, amina.
Tunashukuru sana kwa maneno haya mazuri, yana pumzi, yana uhai, yanafaa kuyapandia mbegu zaidi. Haleluya. Nasi tudumu kupandia mbegu maneno aliyozungumza baba huyu mtumishi huyu. Maana maneno haya lazima yatastawi tu, yatakuwa. Ndio maana tumetamka leo ni wiki ya ustawi na maongezeko. Ustawi na Yes.
Maongezeko.
Asante sana, nashukuru sana.
Ubarikiwe.
Naam, asante. Ndio.
Amen. Karibu mtumishi.